Anataka bubujiko la moyo. Unapoenda ibadani mbele za Mungu, lazima utengeneze connection ya kimungu ndani yako, utengeneze connection ya kimungu, unyenyekee, yani moyo wako uwe na bubujiko la kimungu katika ibada. Na ndio maana utamkuta mtu huyu anatokwa na machozi kwa sababu ana bubujiko la moyo ndani yake. Amepiga magoti, analilia hitaji lake, anamlilia Mungu wake, analilia, anapeleka maombi mbele za Mungu. Lakini wewe unaendaga ibadani macho makavu, unaenda unarudi nyumbani macho makavu, hakuna chochote. Mungu anataka bubujiko la moyo katika kumwabudu. Anataka bubujiko la nini? La moyo, sio kukodoa macho tuko ibadani. Anataka bubujiko la kutoka moyoni. Mungu anataka umwabudu katika roho, sio katika mwili. Uonekane kwa mwili umeenda kuabudu, lakini rohoni hauko pamoja na Mungu. Wewe mbele za Mungu na heshima gani? Eh? Unalinda heshima kwa wanadamu, unashinda kulinda heshima mbele za Mungu, unashinda kujiachia mbele za Mungu eti kwa sababu ni mtu fulani. Ibada ya kisanii. Mungu anataka aone chozi lako. Mungu akaona chozi la Hezekia. Mungu akaisikia maombi ya Hezekia na akaliona chozi la Hezekia. Kumbe Mungu haga anaona machozi eti. Kumbe kulia sio dhambi. Ya kwamba warudishe machinga. Halafu niende nikamwambie, halafu rais wetu Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan ageuke ukutani, aanze kububujika aliye machozi.
Mrekodi.
Fanya masiala nini? Mungu anataka ibada yenye bubujiko la moyo, ibada yenye bubujiko la moyo. Kwa Hezekia alipoambiwa akageukia ukuta, akapiga magoti. Leo 13 Biblia imeandikwa kwamba hamjui ya kuwa wale wazifanyazo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Na ndio maana kuna makanisa mengine yanawalipa wachungaji, ikiwa kama Wasabato wa wachungaji wana mishahara sawa, na mengine makanisa wanakula madhabahuni, wale wanaohudumia madhabahu wanakula madhabahuni. Je, na sisi ambao tunahubiri injili mtaani ni halali tule vya injili hayo inakuwaje? Nisikilize sasa. Umelisikia? Narudia tena. Na nirudie kwenye kamera vizuri. Kama niangalie kamera, najua dunia nzima inaenda kuangalia. Naenda kusoma Biblia takatifu, maandiko matakatifu. Biblia imeandikwa tunaposoma Korinto wa kwanza na ile sura ya 9 mstari wa 13. Hamjui ya kuwa wale wazifanyazo kazi za hekalu. Vizuri. Acha tusome hapa. Na wewe nitegee sikio, naye nipaka sadaka, nitegee sikio. Nitegee sikio. Leo nataka nikatae sadaka. Eti nikatae a a. Nitegee sikio tu vizuri. Tusome hapa Agano Jipya katika na kusema, rudi ukamwambie Hezekia. Yaani Mungu akamwambia tena Isaya, akamwambia kwamba rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu. Hezekia alikuwa ni mfalme, na Mungu ndiye akawa anamwambia Isaya, kamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu. Ina maana Hezekia alitawala watu wa Mungu. Ina maana ni kama vile nenda mtumishi wangu kamwambie Samia, Rais Samia ambaye ni mkuu wa watu wangu. Kwa hiyo Samia anawaongoza watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana Isaya akamwambia kwamba nenda kamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu. Wapo watu wenye akili timamu wanaopenda neno. Na ngoja nirudishe kidogo hii ngoma. Sawa, nirudishe kidogo ngoma hii. Nataka ni kwa Bwana asema hivi,